Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Yeah. This is my new song. Whoa, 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 whoa. Ice. Say. Say whoa, say whoa. Singeracha misina. Say whoa, say whoa, say whoa, say whoa. Whoa, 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 whoa. Singeracha misina, misina, misina. Umenifanya niwe crazy mpaka naboa. Nipe mapenzi kesho nitangaze ndoa. Natunza siri zako japo zangu nazitoa. Nakupenda tu, yani kilo safi sina doa. Nani lalia kwa juu japo tunalala chini. Sio ajabu hata kubadili dini. Nakuita nyonga mkali ya ini, unapendeza ukivaa ila hata kwanza huwa sichoki kukuangalia. Alikuumba hivyo viungo kavipangilia. Ukitembea.
Naomba tusikilizane kidogo. Kuna kitu nataka nikisema. Nisemeni siseme? Kwanza nimshukuru Wastara, mjumbe mwenzangu, mtu wangu, rafiki yangu, ndugu yangu wa zamani, na tumeinua sanaa hii. Lakini niseme Wastara ndio msichana wa kwanza superstar aliyefungua milango kwa wasanii wachanga. Wasanii wengine wote, sisemi kwa kumwogopa mtu, na mimi napenda kuchukiwa kuliko kufurahiwa. Wangeamua kufungua milango kwa ajili ya wasanii wengine, basi tasnia ya filamu ingekuwa kubwa zaidi. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Dalalia, nikamwambia pale India kulikuwa kuna Amitabh Bachchan, wakina Sandati, wakina Amrish Puri. Leo hawapo, wamekuja watu wengine. Lakini tumekuwa na mazoea, tulifungua milango ya wasanii wa filamu ambao sio wasanii, wamekuja kudanga. Sara amefungua milango kwa wasanii wachanga. Nafasi hii usione ndogo. Ukipewa hata nafasi ya kuleta maji sebleni, leta kwa mbwembwe ili utoke. Maisha yamekuwa magumu sana na wabanaji ni wale wale. Na mimi nataka kusema kuna watu wana majina, wana uwezo, wanavaa vizuri, lakini hawajui kuact. Na kuna watu hawajapewa nafasi ya kuact. Wastara, wewe ni mwanamke shujaa. Nimezunguka na Wastara kwenye Mama Ongea na Mwanao nchi nzima, mimi ndo nilimuita. Na leo nakuwa naye Wastara kwenye Uzalendo Kwanza. Na mimi nataka niwaambieni kwa kumalizia, pumba zitajitenga na mchele utajitenga.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo sio kwa ajili ya kuzungusha. Leo nimekuja kwa tiketi nyingine kabisa. Kama labda mmesahau, mimi pia mwigizaji jamani. Kwa hiyo leo hapa sijaja kwa tiketi yangu ya upande wangu wa muziki, niko hapa kama mwigizaji pia. Japokuwa najua mmenimisi, hamjaniona muda mrefu, ila nadhani muda si mrefu mtaanza kuniona pia.
Unafahamu swaga, ukitaka bata kuja hapa. Ya. Ya, mimi niseme tu kwanza nashukuru sana. Pia namshukuru Mungu kufika hapa leo kama Harmorapa. Wengi mnapenda kuniita Mr. Kiki. Waga kiki mimi zinanitafuta, wala sitafuta. Nani akubali kwamba mimi kiki zinanitafuta? Kiki mimi zinanitafuta jamani. Kwetu. Alafu kitu kingine cha msingi tu kwamba yaani niseme tu kiujumla, roho mbaya haijengi. Mimi kipindi natoka Nikikumbuka nabaki nacheka sana, nini sipata hata picha ni kwamba wanasema kwa hiyo nilikuwa sipata hata picha kwamba watu wanaongea vingi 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 sana, ila cha msingi tu katika maisha kutokata tamaa ndio inakufanya uweze kufika. Pia ukata tamaa dhambi. Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kukata tamaa, bado sijafika napopataka. Watu wanatukana, watu wanaongea hivi, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu mpaka pale nimefika, nimealikwa, naongea na nyinyi hivi. Kwa hiyo kitu cha msingi tu ni kuzingatia nini unachokifanya.
Hatuna budi ya kumshukuru Mungu kwa sababu bila jeuri yake tusingesimama hapa. Lakini la pili niseme tu kwamba haya yote ni mapenzi ya dhati, na ndio maana tunaonesha furaha bila kujalisha hali zetu zikoje na mifuko yetu ikoje pia. Lakini kubwa ambalo ninaweza kusema ni kwamba usiumize sana akili yako ukimwona mbwa yupo juu ya mti. Bila shaka kuna mtu amempandisha, kwa sababu kwa maumbile ya mbwa hawezi kupanda mwenyewe. Nilisema siku moja na leo narudia tena, akili ukiitumia vizuri unaweza ukang'amua kipi kinabeba miwani kati ya pua na masikio. Kwa hiyo kila mmoja naamini na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweka katika vilindi vya moyo wake, akiendelea kupambana bila kujali vikwazo, anaweza akafika pale jicho lake linapotaraji yeye kufika. Lakini tukipendana hima, tukishikana kama ukuta, Mwenyezi Mungu atatamalaki nasi. Ila ukiwa na roho mbaya, basi amini wazi utakufa na roho hiyo pia. Huwa nasema na kukanusha kauli ambazo tayari zilikwisha kusema. Sitakukumbuka mengi sana nikimwona huyu mwanamke, lakini tu niseme kwamba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amwepushe na kila la shari, na kila aliyeitwa shari Mungu ajue kusudi. Ila ndio watu wa kwanza ambao umoyo wanaofanya leo sio kwamba ameanza jana ujuzi. Toka zamani huwa wanaamini mtu anayeweza bila kujali sura yake ikoje. Toka mimi ninachekesha, sijulikani kama naenda mbele au narudi nyuma. Ukinitizama huwezi kujua kama napiga push up au nimechutama, lakini tayari waliamini uwezo wangu, wakanichukua wakaniweka, mpaka leo nimesimama imara kama moja. Namshukuru Mungu. Lakini kubwa ambalo naweza kusema kwenu ninyi, hakuna zaidi ya mapenzi. Binadamu tuna hatua tatu: tunazaliwa, ya pili unaoa, unaolewa, ya mwisho unakufa. Ukikumbuka hivi utakuwa na roho nzuri, utafanya mema na Mwenyezi Mungu atatamalaki nasi.
Kwa ufupi tayari nilishasalimia, niseme tu Kibwebwe ni jina ambalo linajulikana hapa Tanzania kama mkaja au mwanamke kufunga kanga kiunoni. Kwa nini movie kwanza imeitwa Kibwebwe? Sababu ya kuitwa Kibwebwe, Kibwebwe mara nyingi huwa anakifunga mwanamke. Mwanamke anapofiwa anajifunga kibwebwe. Mwanamke anapokuwa na sherehe hususani ngoma na vitu vingine ambapo hapo ni furaha, anajifunga kibwebwe. Mwanamke akifiwa pia labda na mtoto wake anajifunga kibwebwe, akipigana anajifunga kibwebwe. Maana ya hichi kibwebwe ndani ya hii movie ni kwamba mwanamke ameweza kujifunga kibwebwe toka mwanzo wa maisha yake ambayo anaonyeshwa katika hii filamu mpaka mwisho amekifungua kibwebwe chake akiwa mshindi. Sio kwamba mtamuona amefunga kibwebwe.
Ai, wanapiga kelele kwa Kibwebwe. Oya, wewe wanangu. Bana nye madada shosti mundani mna vibwebwe. Oya wanangu, wale watu wana vibwebwe. Bana wanangu, naomba tuwe kimya hapa kidogo tusikilize, si unajua ndo point yenyewe. Twenzetu dada Wastara.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo watu, kwa hiyo mpaka hapo niseme pia watu wawili wawili. Kwa hiyo nadhani kama ingekuwa tumepata fursa basi ukumbi ungejaa kama watu 2800.
Hallelujah.
Na wako baadhi ambao wameshiriki katika hii movie na wapo madereva wa crew nzima wa J Film Production. Yaani kiukweli niko vizuri kama hivyo mnaona, wengine ni Ni ma manager, ma producer wamekaa attention kwa ajili ya kumlinda msanii wao. Pia kuna mtu muhimu sana, naomba hata mgeni mmoja, yaani yeye tunampa nafasi kwa sababu kile kitakachoonekana hapa yeye ndo amekifanya. Kwa hiyo ikitokea na niseme ni mshawishi wangu mkubwa sana wa kunifanya mimi niendelee kufanya movie. Ukiachana kwamba movie ni kazi yangu, lakini ilifika hatua kwamba mimi niliona biashara ni bora zaidi kuliko filamu. Lakini ameniinua na ameniambia mimi natoka China, ndiko ninakoishi, nakuja Tanzania kwa ajili yako Wastara.
Hatuna kitu sie.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa kwangu, yuko hapa karibu miezi 6, lakini yeye ananitegemea mimi na mimi sasa hivi namtegemea yeye ili tuweze kusukuma gurudumu la filamu pamoja na muziki. Ndio maana sasa hivi naweza kumanage wasanii na vitu mbalimbali kwa sababu kampuni yangu iko na ina produce muziki, audio pamoja na video na filamu na vitu vingine. Naomba Jukia nakuomba dakika moja.
Piga kelele kwa Jukia. Ekipa director nini au vipi? Na mwanangu mimi nilijua utakuwa umejiua yani. Kumbe uko simple kama mimi eh. Fresh.
Mambo vipi?
Fresh, fresh.
Shwari?
Shwari.
Tusubiri kuangalia Kibwebwe. Au sio? Nakaribisha sana, mmetupa support kubwa. Kwa hiyo tusubiri tuone yaliyotokea. Yaliyomo.
Yeah.
Asanteni sana na karibuni tuangalie kile
Siku 3 tu nimeondoka. Unarudi kwenye mzee mwanamke mwenzako. Eh? Hivi unanionaje ukiniangalia?
Hivi vitu kwanza vikae hapa, maneno umenipa, lakini kuhusu masuala ya mkate mimi nikupa sikupi. Kiukweli ndugu yangu wewe nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana nikupe ukweli wako. Rafiki yangu Masumbuko, yani wewe hilo jina la Masumbuko umefanana nalo copyright. Yaani umefanana copyright na jina lako kwa kweli. Mtaa mzima huwa anakujua kwa makelele yako. Yaani ukianza kupiga kelele wewe unakuwa kama PA.
Leo unazidi kuja kufanya uchafu na mume wangu. Eh? Cha ajabu ni mumeo kanifuata mwenyewe. Unasemaje? Ushazeeka. Hutakiwi. Unalingania nini? Tuachie sisi.
Na haya yote wewe ndio uliyeyasababisha.
Mimi nampenda mke wangu. Ungekuwa umeenda kuongea naye vizuri kule, mke wangu angekuwa amesharudi hapa.
Masumbuko, acha unafiki. Huo unafiki. Huo unafiki Masumbuko. Wewe si ulikuwa unampiga mwanamke hapa kama unaua nyoka wewe.
Unasemaje? Kanifuata mwenyewe. Nafuata mwenyewe. Ndio.
Nendeni mkagombania huko mzee.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi.
Pindua, pindua, pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.